Instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. Anybody give
Find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Kamdomo, kamdomo.
Huyu ndiye mlikuwa mnasema atawa protect mapolisi. Be very cautious about these people in the government because hawa ndio wanaweka kwa mitego. You see, Ojwang wakati aliuliwa, polisi ndo walitumika kama DCI wale wandogo, but those people wataoza kwa jela ama in case of anything wao ndo wanazidi kuumia. This policemen ambao walipiga huyu jamaa wakamweka, huyo alikuwa anauza mask, pia wataozea jela ama pia hukumu itawapata because they follow the order from above, lakini above is not there for them. Mbona huyu jamaa anasema saa hizi hakusema anything? After kusikia hiyo kitu aliongea imeenda too much, even Raila Amolo Odinga himself alicondemn akasema no, that is being shameful. Huwezi ongea story ya ati watu wauliwe. How is that possible? What is your work as a CS? The work of police is not to kill, it's to protect the human life. Bunduki si ya kuua unless otherwise, unless it's a bandit, unless it's a Al-Shabaab, unless you know, but a common mwananchi hana hatia, amepitia across the karibu na police station, then unasema mtu yoyote atapatikana, and you emphasized and you said it and people took from your mouth and people took what you said, and then ukifika hapo unasema it's not what you talked, it's not you, you never ordered any policeman to shoot. After umejua maneno imekugeuza. That's how if as a policeman ukijaribu kuingia uende upige mtu risasi, utapiga yes, lakini unaweza piga upige ile damu mbaya. Kuna ile damu ukiua inakufuata vibaya sana. People like Albert Ojwang, people like Boniface Mwangi, hiyo damu itaishi kulia. So many people wanauliwa yes, but utaenda upige mtu risasi, hiyo damu ikufuate vibaya sana. Then it will demand for the justice. These people will not stand for you. I'm sure and I guarantee. Hawa watu, even Gachagua said that watakuruka 10 years because they will not tolerate anywhere. Wacha hivyo ati Murkomen alikuwa anasema we bring a lawyer to protect you. Who is the lawyer to protect the death? Brutal killing. Ni hawa wenye walikuwa wanakuja hapa wakati wa Boniface wanasema ati it is an AI. Are those the lawyers? Lawyer mwenye analetwa hapo anasema the bullet did not come from the policeman mwenye alishoot Boniface Mwangi. Are those the lawyers that you are telling policemen ati utawaletea? Are those the lawyers? Wengine wanakaa hata ni kama hawakwenda shule because the way of reasoning is not even adding up. Even nursery kid cannot reason as such. You policemen, try to find peace with the citizen na Wakenya, common mwananchi, because you follow the order, yes, but when it comes to rule, wakati nakuja kwa sheria, nyinyi ndio mnaumia. Huyu ni Murkomen anasema sijui hiyo sio mimi nilisema, I didn't order, and people can take it direct from his mouth what he talked about. You can really reason kabisa and you can know that this person is trying to lie. Why is he lying? Meaning that if utaua mtu, sheria ikupate, you will not come out of that chaos. You will not have come out of that sheria. Yeah. So don't take these people seriously. Murkomen, Ruto, don't take them seriously. Because that order came from Ruto, definitely. Alisema it's not his own agreement. The agreement imetoka juu. And that's why they switch off the TVs. That's why they switch off and they kill randomly. They kill so many people. Even kuna A street boy mwenye aliconfess akasema sisi tulipewa kazi ya kutoa miili. We were amongst, and I fear even the life of that street boy. Yeah? Walipewa kazi, kujeni mtoe miili. Because what happened behind live streaming, what happened behind broadcasting, only God know. That seat of Murkomen, CS of Interior Security, need a lot of intelligence na haitakagi hasira na haitakagi mtu ananyeshanyesha sana, because the moment you are speaking out, the moment you are talking too much, because whatever you are talking, if it is none, ukiona polisi akichukulia such a thing, because that is, hiyo si kitu ya kumake decisions that way. You cannot reinforce a brutal killing through a policeman. Nobody could have born angechoma police station. That is a stage managed. So wacha kusema mwenye anakuja ati anaiba uniform. No one stole uniform. That is a stage managed. Hakuna mtu alikuja kuiba bunduki. Hizo ID uliokota huko town ukasema ati watu wali huu, nani anaweza angusha ID? Nani anaenda ID na demonstration kwa demonstration? Kwani ni msaada wanaenda kupewa? Then you say here ati I've collected some different ID. Those are stage, those are dramas. It's just to show that you are working on it, and absolutely at the end of the day, in fact, maybe even you return those IDs to the owners. Kuna mtu anaweza kuja demonstration na kuja na ID, and even if wanaweza kuja waangushe ID zote huko. Do even people work with IDs nowadays? Do people work with their IDs? They don't. Very few, unless you are going for a documentation mahali ama process mahali, or you need it maybe urgently, na kama maybe unabeba kibeti, wallet, something of the sort. And the highest number, they don't carry them. They take a picture or a photo. If ni masimu ungeokota, people can really understand. Lakini ID, that is a stage managed. Anyway, what do you think?